You alone you deserve. Because you alone you deserve to be worshipped, Lord. We magnify your holy name, Lord. Jesus, you are worthy this morning. We welcome your presence, Lord, as we are going to worship you in this place, Lord, as we are going to call upon your name, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah, you are worthy. Receive all the praises, receive all the honor, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Jesus, we give you praise, we give you honor. We magnify your holy name this morning. For you alone you are worthy, and worthy is your name. In the mighty name of Jesus, there is none like you, Lord. You are worthy, you are worthy, you are worthy, Lord. We worship you, we exalt your holy name, mighty God. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, we have come with a purpose to know you, to worship you. In the mighty name of Jesus Christ, Jehovah, receive the sacrifice of the worship in the mighty name of Jesus. Jehovah, you are worthy. Jireh, you are worthy. We uplift your holy name. We uplift your holy name, Lord, in the mighty name of Jesus. We welcome your presence to come and reign this morning. In the mighty name of Jesus, Lord, we worship you. We bow down to you. In the name of Jesus, we bow down and worship you alone, because you are worthy of our praises, because you are worthy of our worship. This morning we exalt your holy name in the mighty name of Jesus. Lord, receive glory, receive glory in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah, umestahili utukufu. Asante kwa sababu ya kibali hiki ambacho umetupa ya siku nyingine. Tunakuinua, tunasema umestahili, mfalme wa wafalme. Hakuna aliye kama wewe, Simba wa Yuda. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, we exalt your holy name. Lord, we exalt you this morning. We give you everything. We give you all the praises, Lord, because you deserve, King of Kings. In the name of Jesus, Kadosh, Kadosh, we are here to uplift your holy name in the mighty name of Jesus. Jehovah, you are worthy. You are worthy this morning. We exalt you this morning in the name of Jesus Christ. Jehovah, umestahili utukufu. Hakuna aliye kama wewe, mfalme wa wafalme. Tunainua sauti zetu tukisema unastahili mahali hapa. In the mighty name of Jesus, we welcome your presence, Lord, as we are going to call upon your name. In the name of Jesus Christ, we welcome you this morning, Lord, as we are going to uplift you. In the name of Jesus, worthy is your name, worthy is your name, worthy is your name, Lord. We declare that worthy is your name this morning. In the name of Jesus Christ, Lord, we give you glory. Lord, we give you glory. We surrender our lives to you this morning. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, we give you glory, we give you honor, Lord. In the mighty name of Jesus, Mfalme wa ufalme, tunakutukuza asubuhi ya leo. Tunasema umetukuka Yesu. Tunapoenda kukuabudu, tunapoenda kuliitia jina lako, wacha Roho wako aweze kutamalaki, King of Kings. In the mighty name of Jesus Christ, we welcome the power of the Holy Spirit to this place. In the mighty name of Jesus, as we call upon your name, Lord, show us your love, show us your way, Lord, because you alone you are worthy. In the mighty name of Jesus. Jehovah, tunaliinua na kulitukuza jina lako, maana wewe tu peke yako unastahili. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, we call upon your name. I have come to declare this morning that my desire, Lord, is to worship you, is to glorify, is to magnify your holy name, because you alone, you are worthy. You alone, you deserve to be worshipped. You alone, you deserve to be given praise, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Lord, as even your people are going to call upon your name, we believe that you are a faithful God, King of Kings. Wewe hauchelewi.
Wewe haufananishwi na mwanadamu, wewe haulinganishwi na chochote humu duniani na hata kule mbinguni. Jehova, tunaliinua tukisema, tukitangaza, wewe unastahili, wewe ni wa kweli, Mungu wa pekee unayestahili maabudu yetu asubuhi ya leo. Tunalitukuza na kuliinua jina lako Yesu. Jehovah is your name. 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 Lord, we declare that Jehovah is your name this morning. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. You are mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. You are the living God who is to be Lord. Mighty warrior, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Lord, we exalt you this place. We say Jehovah is your name. Why is your name? You are an excellent God, the great and warrior. Jehovah is your name. You are mighty, you are mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Father, we sing unto you that Jehovah is your name. We declare that Jehovah is your name, Lord. You do mighty things, you do greater things, Lord. That's why we sing that Jehovah is your name. That's why we declare this morning that Jehovah is your name. Mighty warrior, the great in battle, Jehovah, Jehovah is your name. Father, you are worthy. You are the Father to the fatherless this morning. The great I am is because of you, Lord. Father, I give you praise, I give you worship, Lord. In the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus, Jehovah is your name. We declare this morning that you alone you are worthy, that you alone you are worthy, that you alone you deserve to be given praise. Jehovah is your name this morning. Lord, we uplift your holy name. You are mighty warrior, great in battle. Jehovah, Jehovah, Jehovah is your name. This Morning we call unto you, Lord, because you answered all prayers. Is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. You are the great high Lord. We give you praise, we give you glory. Jehovah, we magnify your holy name. Father, we believe that when we call upon your name, you will show us your love, you will show us your way. Wewe ni njia ya kweli, msaada uonekanao wakati wote, Jehova, tukuitapo. You are mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. You are mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Father, I give you praise. I worship you this morning because Jehovah is your name. I glorify your holy name because you are worthy. Jehovah, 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 I call upon your name. Jehovah, I lift unto you. I lift my hands unto you, Lord. Ninakutazamia wewe peke yako, maana nikiwa na wewe ndani yangu sitachelewa. You are mighty, you are mighty warrior. You are mighty warrior, the great in battle, the great in battle. Jehovah, Jehovah is your name. You are the mighty God. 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 You are an awesome God this morning. We exalt your holy name, Lord. We exalt your holy name, Lord. Receive all the praises, receive all the honor, Lord, because you are worthy. Because you are worthy. We exalt your holy name. We magnify your holy name. We give you glory. Your name. Jehova, tunasema asante kwa uaminifu wako, kwa fadhili zako asubuhi ya leo. Tunaliinua na kulitukuza jina lako, maana wewe tu unastahili. You are the great and awesome God you are. You have done so much for me, I cannot tell it all. Nareke oh.
Jehovah, what shall I render this morning? Because he has done me well. He has done so very much for me that I cannot express this morning. He has done great things in my life that I cannot express anymore. Lord, I thank your name this morning. Yeah. Lord, I worship your name. Lord, I magnify your holy name. Yeah. To Jehovah, for he has done so very much for me. Nikupe nini Mungu wangu, kwa kuwa umetenda mengi sana. Ninashukuru, nakushukuru, nashukuru, nashukuru. Ninashukuru mbele zako Jehova, umestahili utukufu. In the mighty name of Jesus Christ, we exalt your holy name, Lord. We exalt your holy name, Lord. We exalt your holy name, Jesus. We exalt your holy name, Lord. We give you all the glory. We give you all the glory, mighty God. In the mighty name of Jesus Christ. Jehovah, you are worthy, you are worthy, you are worthy, you are worthy, Lord. You are worthy, Jesus Christ. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya fadhili zako, mfalme wa wafalme. Tunashukuru tukisema wewe peke yako uabudiwe. Tunashukuru tukisema wewe peke yako upewe utukufu. Hakuna aliye kama wewe, mfalme wa wafalme. Receive this living sacrifice. I am your worship. I take this living sacrifice. I am your worship. Lord, receive this morning. Receive this living sacrifice. I am your worship, Lord. This living sacrifice. Jehovah, you are worthy. I am your worship. I am your worship. I give you praise. I give you worship, Lord. Umestahili utukufu, umestahili heshima, mfalme wa wafalme. Tunaliinua na kulitukuza jina lako asubuhi ya leo, maana wewe tu peke yako ndiwe umetukuka. Maana wewe peke yako ndiwe umetukuka, Yesu. You are glorious God.
Mfalme, tunasema asante kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu ya fadhili zako. Asante kwa sababu ya wema wako maishani mwetu. Umekuwa mwaminifu, umekuwa kimbilio na msaada wa karibu. Ndiyo maana tumekuja kushukuru tukisema unastahili. Pokea sifa asubuhi ya leo, Mfalme wa falme. Lord, we uplift your name. We give you glory, we give you glory, Lord. We surrender our lives to you, Lord, this morning. We surrender our families to you this morning, Lord. We surrender our workplaces into your holy hands, Lord. You are worthy, you are worthy. Receive praise, receive glory, Lord. Receive glory, mighty God. We exalt your holy name because you are worthy. We exalt your holy name because you are worthy. There is none like you, Jesus. There is none like you, Father. We magnify your holy name. We magnify your holy name, Lord. We give you praise. We give you praise. We lift your name higher, higher than mountains, higher than everything, Lord. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, King of Kings, rain blessings into our lives, Lord. We need you every hour, every moment. This is how we need your presence, Lord. We need you, Lord, this morning. We have come to declare that we need you this morning. In the mighty name of Jesus Christ. It's not by our strength, it's not by our power. Lord, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus, we exalt your holy name. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Indeed, you are Alpha and Omega. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. This morning we praise your name because you are Alpha and Omega. We worship you because you are Alpha and Omega. Tunakuabudu maana wewe ni mwanzo tena mwisho. Budu Bwana wastahili. This morning we glorify you because you are Alpha and Omega. We declare that you are the beginning and the end. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Father, we give you all the glory. We give you all the glory. We give you all the adoration. We give you all the adoration, Jesus. We worship you alone because you are one. We worship you alone because you are worthy of our praises this morning. Bwana, tunasema asante kwa sababu ya kibali ambacho umetupa siku ya leo. Tumeona siku nyingine, Lord. We don't take it for granted because you have done us well this morning. You have done us this morning well. That's why we have come to honor you this morning. That's why we have come to honor you this morning, because you have done us this morning well. That's why we have come to say thank you, because of your goodness and mercies that endures forever. We give you praise, we give you worship, Lord. Thank you for the gift of life that you've given unto us, Lord. We will praise you and we will rejoice unto you because you have done it again, Lord. In the mighty name of Jesus Christ. We pray because it's not by our strength, it's not by our will, Lord, but it's because of your will, it's because of your wish, Lord, we are here today. In the name of Jesus Christ, it's not by our strength, Lord. It's not by our strength, Lord, that because you have made this day, Lord, our daily bread, Lord, we worship you, we give you glory in the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus, Lord, we exalt your holy name. Lord, we give you glory. Yeah. Yesu astahili heshima na utukufu. Ah, yeah. Yesu, tunasema umestahili kwa sababu umetuwezesha kufika siku ya leo. Tunasema unastahili heshima na utukufu. Umetuepusha na kila nira, nira za magonjwa, nira za shetani. Tumefika siku ya leo tukiwa wazima, Yesu. Tunasema Yesu unastahili heshima na utukufu. Heshima na utukufu. Ah, yeah. Yesu astahili heshima na utukufu. Ah, yeah. Yesu astahili. Yesu unastahili heshima na utukufu. Ah, yeah. Yesu astahili heshima na utukufu. Ah, yeah. Yesu astahili heshima na utukufu. Ah, yeah. Yesu astahili heshima, heshima na utukufu, heshima na utukufu asubuhi ya leo. Tunapaza sauti zetu tukisema unastahili. Tunainua sauti zetu tukisema unastahili. Heshima na utukufu, heshima na utukufu, unastahili peke yako. Wewe uligawanyisha bahari. Kweli unastahili asubuhi ya leo. Yesu unastahili. Nikulinganisha na nini asubuhi ya leo? Kumbe wewe haulinganishwi, haufananishwi. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haulinganishwi na kitu chochote. Haulinganishwi na kitu chochote asubuhi ya leo. Baba, tunalitia jina lako tukitangaza wewe ni mwema. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Katika maisha yetu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Ye Mungu, unichunguze Nionyeshe njia zako, unionyeshe njia iletayo furaha mbele zako. E Mungu, e Mungu, e Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, e Mungu, e Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu, utuchunguze asubuhi ya leo, ujue mioyo yetu Yesu, utufinyange, utufinyange, utufanye viumbe vipya asubuhi ya leo, utufinyange, utufanye jinsi upendavyo, mfalme wa wafalme. Utufinyange asubuhi ya leo. Wewe ni mfinyanzi asubuhi ya leo. Utufinyange, finyanga mioyo yetu, finyanga nafsi zetu Yesu. Tunakutamani wewe, maana wewe ni kimbilio na msaada wa karibu. Tunataka ushirika na wewe asubuhi ya leo. Tunataka ushirika na wewe asubuhi ya leo. Tunataka ushirika na wewe asubuhi ya leo. In the mighty name of Jesus Christ, we surrender everything to you. We surrender our lives to you, Lord. We surrender our families to you. We surrender everything to you this morning because you are worthy. Jehova, tunalitukuza na kuliinua jina lako juu sana. Umeinuliwa juu sana. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asubuhi ya leo wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunakupa maisha yetu, maana wewe hautawahi shindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyefananishwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyefananishwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, Alfa na Omega. Alfa na Omega ndilo jina lako. Open the floodgates of heaven, Lord.
It rain mercy. Let it rain blessings into our lives. Let it rain healing to the sick. Oh, let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain mercy. Let it rain mercy in our lives. Fungua malango ya mbingu, baraka zako zinyeshe, neema yako inyeshe asubuhi ya leo. Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe, uaminifu wako unyeshe, fadhili zako zinyeshe katika maisha yetu, uponyaji unyeshe katika wagonjwa asubuhi ya leo. Open the floodgates of heaven. Open the floodgates of heaven. You reign, O ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh. You reign this morning, Lord. We welcome your presence to come and reign. We welcome your presence to come and reign this morning. Receive all the praises, receive all the glory, Lord. We dedicate our lives unto you this morning. We dedicate everything that we do, Lord, into our holy hands, Lord. Haufananishi, haufananishi, haufananishi na kitu kingine, haulinganishi. Asubuhi ya leo tunapaza sauti zetu kwako tukisema wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyefananishwa. Tunatangaza kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyefananishwa, Alfa na Omega ndilo jina lako asubuhi ya leo. Alfa na Omega ndilo jina lako asubuhi ya leo. Alfa na Omega ndilo jina lako, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyefananishwa na chochote. Tumekuja hapa kukutana na wewe. Tumekuja kuzungumza na wewe. Tumekuja kusemezana nawe. Haja za mioyo yetu zijulikane nawe Bwana. Mwambie tu Yesu haja za mioyo yetu zijulikane na yeye peke yake. Mwambie tu Yesu haja za mioyo yetu. Mwambie Yesu haja ya moyo wako ujulikane na yeye. Bwana, Bwana, tumekuja kuzungumza na wewe. Tumekuja kusemezana nawe.
Your holy name this morning. I give you praise. My desire, Lord, is to worship you, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah, I magnify you. I give you praise, Lord, in the name of Jesus Christ. Asante kwa wema wako, asante kwa sababu ya fadhili zako, asante kwa sababu ya ukuu wako, asante kwa sababu ya wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu, tukisema umestahili utukufu, tukisema umestahili utukufu, mfalme wa wafalme, hakuna aliye kama wewe, Simba wa Yuda. Tunakutukuza, tunaliinua jina lako Masia, maana wewe wastahili. Tunalitukuza jina lako maana peke yako umetukuka. Asubuhi ya leo tunasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa sababu ya ukuu wako. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, we praise you. Lord, we praise your holy name. Lord, we magnify you because you are worthy, in the name of Jesus Christ. Lord, we give you praise. Lord, we give you glory in the mighty name of Jesus. Lord, we worship you today because you deserve our praises. Lord, we magnify you today because you deserve our honor. In the mighty name of Jesus, thank you for the gift of life that you have given unto us. Thank you because of the privilege that you've given unto us this day. We will praise you. We will glorify your holy name, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah, we welcome your presence to reign, Lord. We welcome your presence to reign, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah, receive glory, receive honor, because you alone are worthy. Katika jina la Yesu, King of Kings. Katika jina la Yesu, Mfalme wa wafalme. Father, we praise you, we uplift your holy name. We uplift your holy name, King of Kings, because you reign, in the mighty name of Jesus Christ. Father, I give you glory. Father, I give you glory. Father, I give you worship. I give you glory, Lord, because you alone are worthy, in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah, I praise you because there is none like you, my God, in the mighty name of Jesus Christ. I worship you today, I worship you today, magnify your name today, in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah, you are worthy, in the mighty name of Jesus Christ. Lord, I give you glory. Lord, I give you glory. Lord, you are worthy in the mighty name of Jesus Christ. Lord, we uplift your name this morning. Asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa sababu ya fadhili zako, asante kwa sababu ya ukuu wako, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Tunashukuru mbele zako Jehova, wewe usiyelinganishwa, wewe usiyefananishwa, tunaliinua jina lako juu sana, maana umestahili, katika jina la Yesu. Father, we worship you, we magnify your name in the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, Jehovah, you are worthy. Asante kwa sababu ya kibali hiki, asante kwa sababu ya neema hii, asante kwa sababu ya uweza, asante kwa sababu ya ukuu wako. Jehova, tukulinganishe na nini asubuhi ya leo? Tukulinganishe na nini asubuhi ya leo, mfalme wa wafalme? Tukufananishe na nini asubuhi ya leo? Hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe, Simba wa Yuda. Tunaliinua jina lako tukisema umetukuka, katika jina la Yesu. Father, we give you glory, we give you worship, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. We call upon your name this morning in the mighty name of Jesus Christ. We dedicate our lives unto you, Lord. We dedicate our families unto your presence. We dedicate this day unto your presence, Lord, in the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu, every spirit of confusion in our lives, we declare that, Lord, in the mighty name of Jesus Christ, we diminish them in the mighty name of Jesus Christ. We render every spirit of confusion in you in the mighty name of Jesus. We render it powerless now in the mighty name of Jesus Christ. Even in our workplaces, Lord, every spirit of confusion, we render powerless in the mighty name of Jesus. Lord, we welcome your presence, Jesus. We welcome your presence this morning in the mighty name of Jesus. We give you praise because you deserve. We give you praise because you deserve. Thank you for the gift of life that you have given unto us in the mighty name of Jesus. You have given us a new day. We will sing a new song in the mighty name of Jesus. We will sing a new song because of the wonders that you have done in our lives. We will sing a new song because of the goodness that you have done in our life. We will sing a new song because of the life of the love that you have given unto us. Thank you, Lord, in the mighty name of Jesus. We have come to thank your name this morning. We don't in the mighty name of Jesus. Jehovah, we honor your name. Jehovah, we magnify your name in the mighty name of Jesus. Jehovah, we give you glory. Asante kwa sababu ya uzima, asante kwa sababu ya afya njema, asante kwa sababu umetuwezesha asubuhi ya leo, ni mkono wako. Asante kwa sababu ya uweza wako, asante kwa sababu ya fadhili zako, asante kwa sababu ya uaminifu wako, asante kwa sababu ya ukuu wako, asante maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante asubuhi ya leo kwa sababu ya ukuu wako, asante kwa sababu tumeuona mkono wako, asante kwa sababu ya kibali ambacho umetupa asubuhi ya leo. Tuseme nini mbele zako? Tunashukuru maana umestahili, tunashukuru maana umestahili. Tunaalika uwepo wako uweze kukaa ndani yetu siku zote za maisha yetu katika jina la Yesu. Lord, we give you glory katika jina la Yesu. Tunaliinua na kulitukuza jina lako, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, maana wewe ni Mungu usiyefananishwa. Asante kwa uzima, asante kwa afya njema, asante kwa kutuwezesha katika jina la Yesu. Tumeona siku nyingine kwa sababu ya kibali chako. Wewe ndiwe umetuneemisha katika jina la Yesu. Umetupa kibali, umetupa uzima, umetupa afya njema, umetupa familia katika jina la Yesu. Tunasimama tukisema wewe ni Mungu usiyefananishwa katika jina la Yesu. Father, we give you praise. Father, we give you glory in the mighty name of Jesus. Worthy is your name. Worthy is your name. We declare that worthy is your name. We declare that worthy is your name. In the mighty name of Jesus, we declare that worthy is your name. There is none like you. The Lord above mountains, the Lord above situations, the Lord above everything. We declare that you alone, you are worthy. This morning, we have come to declare that you are worthy in the name of Jesus. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus Christ, we even dedicate our country unto you, Lord. We dedicate the leadership unto you, Lord. We pray for the church this morning in the mighty name of Jesus, that every spirit of confusion, we render them powerless in the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, every spirit of confusion kwa watu wa Mungu tunakataa in the mighty name of Jesus. Jehovah, we honor your name. We bless your name this morning. We bless your name this morning. We bless your name this morning. We honor your name this morning. We honor your name this morning in the name of Jesus. Every spirit of darkness we diminish now in the mighty name of Jesus as we welcome this day in the mighty name of Jesus. Lord, we give you glory. You deserve all the praises. You deserve all the praises. You deserve all the praises. You deserve all the honor. You deserve all the glory in the mighty name of Jesus. You deserve all the honor. You deserve all the worship. You deserve all the praises. You deserve all the worship. You deserve all the worship. Thank you, Lord. Thank you, mighty God. Thank you, mighty God. Thank you, mighty God. Thank you, mighty God. Even for Kajiado, thank you, Lord, for this far. In the mighty name of Jesus, thank you for your mercies. Thank you for your love that endures forever. Thank you, Lord, because you have granted us a new day.
A new beginning in the mighty name of Jesus. A new chapter in our lives in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, Lord, we surrender everything. Lord, we surrender everything. We surrender our lives to you. We surrender our lives to you. We surrender our lives to you because you are worthy. We surrender our lives to you. This morning, we have come to surrender, to give everything unto you. To give everything unto you. Lord, you are holy. Make us holy this morning in the name of Jesus, that we may walk in truth, that we may talk in truth, that we may speak in truth in the name of Jesus Christ. Jehovah, we adore your name. Jehovah, we adore your name. Jehovah, we give you glory. Jehovah, we magnify your name. Jehovah, we magnify your name in the mighty name of Jesus. For the few minutes remaining, just go before the Lord. Surrender your life to Christ this morning in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah, we surrender our lives to you in the mighty name of Jesus Christ. We surrender our lives to you this morning. We dedicate our lives to you because you are worthy in the mighty name of Jesus. Holy Spirit, come down and take control of our lives in the name of Jesus Christ. Even in our workplaces, Lord, we welcome your presence. May your Holy Spirit never leave us in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, Holy Spirit, take control of our lives. Holy Spirit, take control of our families. Holy Spirit, take control this morning in the mighty name of Jesus. Holy Spirit, take control. Fill us this morning. Feel your presence this morning in the name of Jesus. Fill your people this morning in the name of Jesus, because without you, we are nothing. Lord, help us. Lord, help us in the name of Jesus. Lord Jesus, we call upon you. Help us this morning. Help us this morning, because without you we are nothing. Because without you we are nothing. In the mighty name of Jesus. Because without your presence we are nothing. In the name of Jesus, we welcome you today. We welcome you today to reign in our lives, to reign in our families, to reign in our workplaces, to reign in Kenya, to reign in Kajiado, to reign in this nation, to reign in our lives, to reign everywhere in the name of Jesus Christ. Lord, we declare that you are good in the mighty name of Jesus Christ. Thank you for the privilege you have given unto us. Lord, we shout to you because you are worthy. In the mighty name of Jesus, we feel your presence, Lord, in this place. Feel your presence, Lord, with the power of the Holy Spirit now. In the name of Jesus Christ, send the power of the Holy Spirit to embrace us this morning, to show us your way, that we may serve in truth, that we may walk in truth. Everything that we speak, that we may speak in truth in the mighty name of Jesus Christ. Everything that we do in your will, Lord, in the mighty name of Jesus. Jehovah, you are worthy. Jehovah, you are worthy. Katika jina la Yesu, asante kwa ukuu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa afya njema, asante kwa uhai, asante kwa kutuwezesha, asante kwa mkono wako, asante kwa sababu tumekuona, asante maana hujatuachilia, asante maana umekuwa nasi, asante maana umekuwa mwema, asante tunashukuru Yesu kwa sababu ya afya njema, asante asubuhi ya leo kwa sababu umekuwa mwaminifu, asante katika hata familia zetu tumeuona mkono wako katika maisha yetu, katika masomo yetu, katika biashara zetu, katika nchi yetu hapa Kajiado tumekuona Yesu, tumeona wema wako kwa vijana, kwa wazee, kwa watoto, kwa wamama, katika jina la Yesu tumekuona Yesu ukibadilisha katika jina la Yesu. Umbali huu ni mkono wako, umbali huu ni mkono wako, sio kibali chetu, bali ni wewe Mfalme. Kufika hapa ni neema yako, kufika hapa ni neema yako. Father, we declare that 2026, Lord, in the mighty name of Jesus Christ, we will not remain the same. In the mighty name of Jesus, we declare that we will not remain the same. In the mighty name of Jesus.
Just declare that 2026, you will not remain the same. Your life will not remain the same. In the mighty name of Jesus, Lord, we will abide in your name. We will serve you, Lord, all the days of our lives. In the mighty name of Jesus, we will glorify you. We will live to glorify your name. We will live to testify your goodness. We will live to testify your mercies. We will live to testify your love that endures forever. In the name of Jesus, Lord God, we give you glory. Lord God, we give you glory. Lord God, we surrender our lives to you. Lord God, we surrender our lives to you because you are worthy, because you are worthy. We give you glory. We give you glory. Lord, fill us this morning in the mighty name of Jesus Christ by your Spirit, Lord, to show us your way, to guide us your way in the mighty name of Jesus. Ututumie jinsi upendavyo asubuhi ya leo katika jina la Yesu, mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Hatujaona kama wewe, mwenye nguvu kama zako, mwenye ishara kama zako. Tunakutukuza. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, asante kwa sababu umetuteua mfalme, umetutenganisha na kila nira, umetutenganisha na kila maovu. Asante mfalme wa wafalme kwa sababu ya ukuu wako katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, we surrender everything. We surrender everything. We surrender everything. We surrender everything. Withholding nothing, we surrender. We surrender everything. We surrender our lives. We surrender in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunaombea hata watoto wetu kwenye mashule in the mighty name of Jesus. Wanaposoma wafungue, mfalme wa wafalme, fungua akili zao, kila nira za mwovu shetani katika watoto katika mashule tunakataa katika jina la Yesu. Kila nira za utumwa tunakataa, tunateketeza katika jina la Yesu. Mfalme wa wafalme uliye hai, tunaliinua jina lako tukitangaza wewe ni mwema, tukitangaza wewe ni mwema katika jina la Yesu. We dedicate our sons and daughters in the mighty name of Jesus to your holy hands, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Hata kwa wale ambao wako mashuleni wanaishi ndani, mfalme, tunawakabidhi mikononi mwako, tunawakabidhi mikononi mwako. Every spirit of confusion we render powerless in the mighty name of Jesus towards our children. Every spirit of darkness we render powerless in the mighty name of Jesus. Every spirit of sickness we render powerless in the mighty name of Jesus. Every spirit of bad mares, we render them powerless in the mighty name of Jesus. Jehovah, in the mighty name of Jesus. Father, we give you glory. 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 Father, we give you glory in the mighty name of Jesus Christ. Every spirit of darkness towards our children in school, in the mighty name of Jesus, tunakataa, tunaangamiza kila roho ya magonjwa katika watoto wetu. Tunakataa kila nira ya magonjwa katika watoto wetu in the name of Jesus. Just take this moment kuombea watoto walio shuleni, kuombea mashule yetu, kuombea walimu, kuombea madaktari, kuombea viongozi wetu. In the mighty name of Jesus Christ, we pray for every department in the mighty name of Jesus. We pray even for the church in the name of Jesus Christ. We pray even for the leadership of the church in the mighty name of Jesus. We pray for the leadership of the church in the name of Jesus Christ. Lord, we give you praise. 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 In the mighty name of Jesus, Jehovah, you are worthy. Receive glory, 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 receive glory. Jesus, we call upon your name.
Good and your mercies are forever. Yes, Jesus. Yes, mighty God. Yes, King of Kings. Yes, Lord of Lords. Father, we thank you. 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 We bless you. Father, we bless you. We even seek your strength. We seek guidance from you. We seek your strength from you. We seek hope from you. In the mighty name of Jesus, as you said, we be strong and courageous. As you said that we do not be afraid or terrified because of them. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, we seek your strength. We seek your wisdom in the name of Jesus. We seek your presence. We seek your wisdom in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus, Jehovah, you are worthy. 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 Our desire this morning is to seek your kingdom, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Our desire too is to seek your righteousness in the mighty name of Jesus. And we believe that when we do so, Lord, everything shall be added unto us, everything that shall be given unto us, because we have you, because you are our God. In the mighty name of Jesus, our desires, Lord, shall be added unto us in the mighty name of Jesus Christ. Whatever that we seek in your name shall be given unto us in the mighty name of Jesus Christ. That's why we do not fear, because we have you. That's why we are not dismayed, because we have you in the mighty name of Jesus Christ. Father, we believe that you will not forsake us. That's why we call unto you. That's why we have gathered to praise you. That's why we have gathered to worship you in this place. In the name of Jesus Christ. As we wind up because of time, in the book of Isaiah chapter 41 verses 10, we are being told that let's not fear, do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. So here, tunaona God is speaking to his people. God is speaking to us, to his sons and daughters. He is telling us that we should not fear because he is with us. We should not be dismayed, for he is our God. So we believe that when we have God, when we have Christ inside us, when we have the strength of the Lord, he will uphold us with his righteous right hand. In the book of Matthew chapter 6 verses 33, we are being told we seek first the kingdom of God, we seek First his kingdom and his righteousness. And that's what we have come to this place to do. So every morning when we gather here, when we come together to seek God, to seek the Holy Spirit, we are coming to seek his righteousness. Bwana Yesu asifiwe. We are coming to seek his presence. We are coming to seek his kingdom. Hallelujah. Because we are told the first thing we are told to do is to seek the kingdom of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. When you have other things apart from the kingdom of God and you don't have Christ inside you, all are useless. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na magari, ukiwa unamiliki kila kitu, wewe ni mkubwa, uwe nini, but without God, your life is a miserable life. Bwana Yesu asifiwe. So it's good when we gather together to seek the kingdom of the Lord, to seek Holy Spirit. Unakuja unamwambia Bwana siku hii ya leo akuongoze, kwa sababu tukisema ujiongoze kwa wewe peke yako, obvious hautaweza, hautafaulu, si ndio? But when you come to God's presence, when you seek the kingdom of the Lord first, Bwana Yesu asifiwe. We are told first. First do what? Bwana Yesu asifiwe, Charles. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anatuambia hapo ni kumtafuta yeye, kutafuta ufalme wake. Na hayo mengine tutafanya nini? Tutazidishiwa. Unapomtafuta Mungu, unapomkimbilia yeye, like kama vile mmekuja hapa, mmeomba already, mmefanya dedication ya kazi zenu mikononi mwa Mungu. So when you go even to your workplaces, ukiwa umededicate yourself unto the Lord, ukiwa umededicate kazi yako kwa Mungu, kila kitu inakuwa smooth because already you've seeked the kingdom of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And with faith and believing that God is going to do wonders, God is going to do miracle, but he cannot do that when you just sleep. You don't wake up for prayer. Unaamka usiku wa manane, you pray, you say something, you dedicate your family, you dedicate yourself, you dedicate even. Ni vizuri kuombea kazi yako, si ndio? Unapoamka, you dedicate the day unto the Lord. You dedicate, kama uko na familia, I believe if each one ako na familia. Familia sio eti mtoto na mke ama mume na mtoto. No, your parents, your sisters and brothers. When you pray, unawaombea pia, unawataja kwa majina. You pray for so and so, Lord, I dedicate him, I dedicate her in the mighty name of Jesus. Masomo yake, kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, it's good when we come to his presence to give him praise, to honor him. So don't take it for granted when you are here. We are not wasting time when we call upon his name. Hallelujah. Hatupotezi wakati tunapokuja tukiliitia jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu awabariki sana, muwe na siku njema. Ningependa kukaribisha mchungaji kama ana jambo tunapoachana, na mbarikiwe sana. Karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, good morning. Mnaendelea aje? Ni asubuhi ingine njema, Kristo ametuwezesha kuiona. So we bless the name of the Lord kwa uaminifu wake. Hallelujah. Nitasoma neno katika kitabu cha Isaia 40. Mstari wa 3 Isaiah 40 verse 3. A voice of one crying, a voice of one calling in the wilderness, prepare the way for the Lord, make straight in the desert a highway for our God. Every valley shall be raised up, every mountain and hill made low. The rough ground shall become level, the rugged places a plain, and the glory of the Lord will be revealed, and all the people will see it together, for the mouth of the Lord has spoken. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio ujumbe wa Mungu kwa kila mmoja ambaye anamwamini, na nitairudia kwa Kiswahili maana leo sitaongeza jambo, lakini this is the message of the Lord that tutengeneze njia za Bwana. Ni ukweli, hii sauti ilisikika hata hapo mbeleni na inaendelea kusikika. Biblia inasema sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila konde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipo potoka patakuwa pamenyoka, na palipo paruza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana Yesu asifiwe. Yes, wakati ambapo unafikiria kuhusu hili neno, sometimes especially kwa wale ambao ni wasomi wa Biblia, the Bible scholars, watasema ya kwamba utimilivu wa hili neno itakuwa ni wakati Kristo atarudi. Lakini hata siku ya leo tumemulilia Mungu. Miaka jana, last year and many others, many other years before, we have called unto the Lord. Eleweni kwamba Mungu ambaye tumemuita yuko uhai. We are not talking of a statue. Hatuongei kuhusu Mungu ambaye atakuja. Tayari yupo na amesikia maombi yetu. Chochote ambacho umeomba, answer yake ni Kristo amesikia na atajibu maombi. Sasa tengenezeni njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusirudi katika hali zile za kawaida. Wakati ambapo Kristo alikuwa hapa duniani, aliweza kuponya watu kadhaa, na baadhi yao aliwaambia, go and don't sin again. Bwana Yesu asifiwe. Enendeni na msitende dhambi tena. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Kile chote ambacho Kristo amewahi kutendea, alitarajia ya kwamba utaondoka katika njia za kitambo na kumfuata na kumtafuta yeye na kumwabudu yeye, ukampe moyo wako fully, just as tumehubiriwa na tukaelezewa, seek first the kingdom of God and its righteousness, and the rest will be added unto you. Ningependa niweze kufunga kwa maombi kwa wale ambao mnakimbia kazini. Mungu akawalinde, akawahifadhi, akalinde hata na jamii zenu, kazi ya mikono yenu imebarikiwa, akakutane na changamoto ambazo mmekumbana nazo in the name of Jesus. Everlasting Father, in the name of Jesus, the name that is above every other name, we come before your presence this morning with praises and honor. Asante Mkombozi, asante Baba yangu. In the book of Psalms 100 unasema ya kwamba shout to the Lord all the earth. In the name of Jesus, we are shouting of your goodness, your greatness in the name of Jesus. Alfajiri na mapema hata kabla tumeamka, ndege wa angani wameamka kukusifu, kukuimbia nyimbo. My Lord, we may not understand the tunes, but Lord, you do understand. Even us, oh God, the created being in your image, we are here to say thank you for your doing. We shout your name and call you Yahweh. We shout unto your name and call you holy. We shout unto your name and call you Everlasting Father, the Holy One of Israel, receive all the praise, receive all the honor, God. You are the one who was, who is, and who is to come. Even this minute we are waiting for you to come in the name of Jesus. Hata dakika hii Bwana tunakugoja mfalme wa amani, ya kwamba mfalme utakuja Bwana kutenda in the name of Jesus. Thank you, Lord, because the world is turning to you. Yes, in the name of Jesus. Just about vile ambavyo umesema katika Isaia 60 verse 1. Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. Many will come from the nation to your light. My Father, this is our humble, O God, request that Lord God, help us to arise and shine for you. Help us to shine for Christ in the name of Jesus. Siku mingi Bwana majeshi tumeshughulika, tumekosa usingizi kwa sababu ya mambo ya kupita. Baba wa mbinguni, kunaye ambaye habadiliki, kunaye ambaye alikuwepo, kunaye alipo saa hii na ndiye wa milele na milele. Bwana majeshi, we thank you, King of Glory. We worship you this morning. Asante kwa uaminifu wako. Asante maana Bwana umetenda. Ubarikiwe Bwana majeshi na utukuzwe. Pokea sifa zote, pokea heshima mfalme. Nguvu zina wewe, utawala ni wako Bwana. Asante mkombozi. Ninanena Bwana majeshi baraka kwa kila mmoja ambaye Bwana umewakilisha kanisa hili, hata wale ambao hawajaweza kufika. Ninanena baraka katika jina la Yesu. Asante maana Bwana wengine waliamka usiku wa manane. In the name of Jesus I speak a blessing, O King of Glory. Baba wa mbinguni, wote ambao Bwana wameitanishwa na wewe mahali hapa, ninatangaza neema na kibali. Thank you for their family members, their sisters and brothers, their parents, their grandparents, oh God. Wale ambao wako na brothers in law, sisters in law, mothers and fathers in law, ninanena baraka katika jina la Yesu. Asante mkombozi, maana Bwana unatenda jambo jipya katika jina la Yesu. You are doing a new thing in the name of Jesus. Asante kwa wema wako. Katika kitabu cha Mathayo 25, the parable of the 10 virgins. Baba wa mbinguni, kuna wale ambao walikuwa ni welevu na wakawa wamebeba mafuta ya kutosha hadi kukusubiri hadi dakika ya mwisho ulipoingia. My Lord and my Father, ninakushukuru maana Bwana kile ambacho tumetarajia wakati wowote tumeingia kwa kanisa na kukuomba Baba, unakuja kujidhihirisha. We give you praise, we give you honor, God. Nasema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako mfalme. Pokea sifa zote, pokea heshima mfalme. It's all about you, King of Glory. We love you, Lord, we exalt your holy name. Nafunika kila mmoja kwa damu ya Yesu. Wale ambao ni wagonjwa, na nena Bwana majeshi neno la uponyaji. Ninaamini ya kwamba katika msalaba ulitulipia deni la dhambi, deni la magonjwa in the name of Jesus. By the stripes you received on the cross, we are healed in the mighty name of Jesus. Every spirit of wickedness ambao Bwana imeleta maradhi na magonjwa miongoni mwetu, asubuhi ya leo Bwana tunatangaza haina nguvu, haina uweza katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuna wengine ambao they are frustrated, hawaoni Bwana majeshi, hawana tumaini mfalme. Ninanena Bwana majeshi that they come back to their senses, that they come back to themselves in the name of Jesus. We cancel every suicidal spirit in the name of Jesus, na kutangaza ukombozi wa Mungu, ukombozi wa Kristo katika jina la Yesu Kristo. Asante maana Kristo, Biblia inasema katika kitabu cha John 3:14, kama vile ambavyo nyoka wa shaba aliinuliwa katika Misri, siku ya leo Kristo umeinuliwa juu. Yeyote atakaye kutazama Bwana majeshi atapona katika jina la Yesu. Atakuwa mtu ambaye amepunguziwa mizigo mizito katika jina la Yesu. Pokea sifa maana unaweza. Kwa wote wanaosafiri mbali na karibu, na nena baraka na kibali chako katika jina la Yesu. Watoto walio shuleni twawaweka mikononi mwako pamoja na walimu na wafanyikazi wengine. In the name of Jesus, may you reign, O King of Glory. Kama Kajiado tunakuhitaji, kama Kajiado tunakulilia. Pata nafasi Bwana, have your way in this country of Kajiado in the name of Jesus. Tunaweka taifa la Kenya mikononi mwako na kuomba ya kwamba Bwana onekana in this nation katika jina la Yesu. Tunasimama kwenye pengo na kutubu ni kwa sababu ya viongozi wote wa taifa la Kenya.
My God and my Father, in fact, the Bible says in the book of Romans that many have sinned and fall short of your glory. My God, this is the current situation that we are in. All of us have fallen as we have gone astray. Everyone is looking for their own ways to solve things. Lord, we are returning to you. Forgive us, O God, as a people in this nation. By Biblia inasema ya kwamba heri ni taifa ambalo linamtambua Mungu kama Mungu wao. Baba wa mbinguni, hili ndio ombi letu ya kwamba the nation of Kenya, the people that we live in this nation will turn around and come back to you in the mighty name of Jesus. Ninaomba ya kwamba Bwana majeshi ukatusamehe na ukatupe nafasi ingine tena katika jina la Yesu. Tutakaze kama kanisa mwili wa Kristo. Mabwana majeshi, wacha Bwana tukakuabudu katika roho na kweli katika jina la Yesu. Asante Mkombozi, maana nila za dini zinaondoka na Kristo uliye mng'ao na chapa halisi ya Mungu, bendera yako itainuliwa juu. Tulalapo tutaona maono ya kwako Mfalme. Baba wa mbinguni, ndoto Bwana tutapokea mkononi mwako Mfalme. We cancel every spirit of divination in the name of Jesus. Every spirit of witchcraft, ondoka katika jina la Yesu. Na sasa Bwana majeshi, tunalilia Roho wako anene nasi. We thirst for you as the deer pants for the streams of the living water. Our hearts thirst and pants for you. Holy Spirit of God, come. For this we pray, believing and trusting in Jesus' mighty name. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Mungu wa uzima awabariki, awatendee mema na muwe na siku njema. Wale ambao watapatikana lunchtime, I'll be here by the grace of God. Wale ambao watapatikana jioni, bado nitakuwa hapa. Come with a friend. Shalom.